Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye rehema na nehema, mwanzilishi wa neno na Injili, na kualika kipindi hiki utawala unitumie Mungu wa mbinguni, maana mimi ni chombo. Utamalaki mwanzo na mwisho wa neno hili, ukaonekana kwa sababu yeye ni Mungu mwenye neema na mwenye mamlaka ni wewe. Ukafungue waliofungwa wasije wakakuamini kupitia kwa neno hili wapata kufunguliwa. Na kila roho inaweza inuka kinyume kwa kinyume kupinga neno hili, na kemea hiyo roho katika jina la Yesu ishindwe. Kila roho inaweza kuwa kinyume kipindi hiki kupigana na neno katika jina la Yesu, shetani ashindwe. Kila roho inaweza inuka kupigana na neno, iwe ni ya uchawi na uganga na devil gospel, ibada kushindwa. Kristo Yesu utamalaki katika Roho Mtakatifu mwanzo na mwisho, kwa sababu yeye ni Bwana. Nijaze na uniinue kwa ajili ya neno hili katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6 mstari wa 25 kuendelea, nami nitasoma. Tutasoma sura 2, 6 na 7 kidogo. Basi nitasoma maandiko inasema 6:25 kitabu cha Waamuzi. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa biri wa miaka 7, ukaianguse madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Asera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukatwe yule ng'ombe wa pili na kumtoa hawe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni saa ile Asera ulioikata. 27. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini kwa kuwa aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi alitenda usiku. Hata wakaasi wa mji walipoamka asubuhi na mapema, wakaona madhabahu ya Baali imepomolewa na ile Asera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo wakaasi wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameipomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Asera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakaye mtetea na awawe kabla ya mapambazuko, kama yeye ni Mungu. Na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi Yoashi akamuita Gideoni Yerubaali siku hiyo, akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Wakati huo Wamidiani na Waamaleki na huo wana wa Mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde la Yezreeli. Lakini Roho wa Bwana ikamujia juu ya Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase yote, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe kwenda kwa Asheri na kwa Zabuloni na kwa Naftali, na wakakwea ili kumlaki.
7 sura ya 2 inasema, Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nami ni wengi mno kwa kuwatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa nenda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu yeyote atakayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ili upate kuelewa maana ya madhabahu na wakati umeifunja ni faida gani iliyoko ndani ya yale madhabahu uliyoyabomoa yaliyokuwa yanaleta mateso aidha kwako, kwa familia, ili watu wasisonge. Gideoni alipoitwa na Mungu aenda kupigana na Wamidiani, angeweza hiyo vita kwa sababu baba yake alikuwa amejenga madhabahu na Asera. Kuna mti pale uliyepandwa uliyekuwa ni mti ambao ni wa gisagisa, na hii pahali ya iliyejengwa iliyepomolewa, haya ni mapepo yaliyoabudiwa kwa boma yao na watu wa kijiji. Ndio maana alipoambiwa na Mungu aibomoe, maandiko imesema hakubomoa peke yake, alichukua watu wengine 10 na yeye, na hawakufanya hilo jambo wakati wa mchana kwa kuogopa watu. Kuna kitu watu wamezoea. Wakati umeenda kuuza ukiwa peke yako, watakupiga vita kwa sababu wamezoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na si kwamba wamezoea ni kitu kizuri, wamezoea ni mambo ya kisetani, mambo ya uganga, mambo ya uchawi, mambo ya anasa. Wakati umetacha hiyo, wewe uliye mmoja lazima upigwe vita. Kwa hivyo ndio Gideoni asinde wale wa Midiani waliokuwa mbele. Mungu alimwandaa na akamwambia mahali anatoka kuna uchafu, kuna madhabahu ambaye itamruhusu aweze kubarikiwa, aweze kukamilika katika kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ilibidi ng'ombe ya pili itolewe na ile madhabahu ya Baali ibomolewe na ile Asera, ile mti ikatwe, na hapo ajengee Mungu madhabahu yake. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hata useme Bwana Yesu asifiwe, hata uokoke bila kutafakari nyuma, babu, nyanya, baba, mama waliabudu Mungu wa ukweli ama waliabudu madhabahu mengine ambayo yalifanya mkakwama katika hiyo familia. Na ndio naona we mwenyewe unapotaka kuinuka sasa kuambiwa hiyo kanisa umeingia ni mbaya, kwa sababu unaposema shetani ashindwe wanachomeka. Na hiyo moto zamani haikuwa nao, walizoea tu mambo kuomba ila maombi ya kawaida kutoka zamani iliitwa ya baba na mama, haikuwa na mambo mengi. Sasa hii yenye umeleta we mwenyewe kwa sababu ni ya roho. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema Galilaya kwamba pokeeni nguvu na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, ili mahali munaenda, munaenda kati ya umbwa mwitu walio wakali, maana watawararua. Ndio maana ukienda kuharibu madhabahu ya wachawi watakupigia makofi, watainuka waseme mtoto wa fulani ni Illuminati. Na hujakuwa Illuminati, ni vile tu umesema nimepomoa hii madhabahu katika jina la Yesu, na ndio maana inatolewa isije kukulemea. So ni wakati wako tafakari na uone baba yangu aliabudu nani, so na kuka wao waliabudu nani. Lazima wakati umeokolewa ufunguliwe macho, maana kiambasi ya Waisraeli imetolewa kwako, ili uweze kufunguka na uone ni kitu gani inamaliza boma yenu, ni kitu gani ilifanya baba hakufaulu na wewe hujafaulu, ni kitu gani ilifanya, ni kitu gani ilifanya huyo mama yako hakufaulu na wewe vile vile unang'ang'ana, lakini kwa upande mwingine uko ndani ya Kristo. Ni kitu gani imefanya? Bwana asifiwe. Ukitaka kujua sasa umuhimu kabisa wa kukata na kupomoa hii madhabahu, usome sura 7, the whole of it, Imesema vizuri kwamba wakati sasa alifunja, Mungu alianza kuongea na yeye. Mungu akamwambia, nenda mbele, hao watu wote ni 22,000, lakini kwa sababu ya majivuno, kwa sababu wakienda wakisinda kwa Midiani watasema ni kwa mkono wetu. Kama vile wewe saa ingine unaweza useme nakula masomo yangu. Uliza mwenzako unaonaje? Nakula masomo yangu ama nakula bidii yangu? Hiyo ni majivuno. Kwa hivyo wakapunguzwa, ukisoma 7 mpaka yote, wala walienda vitani, ndio ile vita wakasinda, walipaki kutoka watu 22,000 walipaki 300 peke yake. Usome hiyo 7 yote, utaona mwishowe wale walienda katika vita wakiwa na mtumishi wa Mungu Gideoni walienda watu 300 out of 22,000. Uone ni wangapi walitolewa hao, wakabaki 300 peke yake. Sasa kuna mtu unaweza enda pamoja na yeye, amekataa kukata mti wa kwao, amekataa kubomoa madhabahu ya kwao. Sasa na ni rafiki yako, ile mnaitana hapa mjini peste. Sasa mtasinda na peste wako na uweze kufaulu, kwa sababu wewe umefunja, yeye hajafunja. Elewa neno hili. Wewe umefunja ya kwako, yeye hajafunja, lakini ni rafiki. Namwambia kesho naenda ng'ambo, safari inakwama. Kesho naenda kasi, nimeitwa, kazi inakwama. Kwa sababu wewe uko na kibali, lakini yule unatembea naye, yule unatembea naye ni mtu ya kikwazo. Vitu ya kwao amekanyagia. Hata mwingine utakuta ako nayo tu, anasema tuliambiwa tukiachilia tutakufa, lakini hakwambii, anasema kwa moyo, anajua hii hata ikihubiriwa, hata maombi iombwe, mimi hii nitakanyagia, kwa sababu babu alikuwa nayo, baba alikuwa nayo, next yeye ako nayo na amekatalia. Atasonga lini? Bwana Yesu asifiwe. Atasonga lini? Bwana Yesu ainuliwe. Mahali kuna madhabahu kama hii hakuna maendeleo, watoto hawawezi kusoma. Kwa bahati akipita mtihani ataona vita hilo hujawahi kuona, hata anaweza kufa kabla hata hajajoin. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza ishi na shida na magonjwa, ama wewe tena ukose pesa, kwa sababu ile madhabahu ilipinga, ilikataa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukitaka kufaulu wewe uliokoka, mambo ni mawili. La kwanza, ufunje madhabahu. La pili, usijifune. Ukitembea na mtu wa majivuno umeisha. Hata wewe umeisha, maana muko pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana saa zote yeye ni wa kusema ni yeye, ni bidii yake, ni masomo yake. Si mbaya kutacha masomo na bidii, lakini jua zaidi ya yote, mbele ya yote kuna Mungu aletaye baraka. Bwana Yesu ainuliwe. Usije ukajifuna ukasahau. Ndio maana ilionekana wa kujifuna ni wengi walio na Gideoni, ikabidi wapunguzwe. Na wewe mahali unaenda punguza marafiki, maana wewe si nabii, utajua ni nani wa ukweli. Lakini nitakusaidia kwa maombi ile, nitaomba ule amejificha kwako, amekuwa kama pepo, Mungu amuondoe, atembelee mbali, ndio wewe ubarikiwe, ukule matunda ya uokovu. Ambia mwenzako mahali unaenda ukule matunda ya uokovu, ubarikiwe na uwe na furaha katika jina la Yesu. Nirudi kidogo hapa kwa majivuno pande hii. Mzee mmoja alitarauliwa sana na bibi yake. Pole kwa kusema hii, maana ni mambo imefanyika. Mtavumilia ndio ni wa mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Ule mama alifanikiwa. Mzee alikuwa na kazi nzuri lakini ilikatika kwa bahati mbaya. Sasa huyu mama naye akawa na kazi nzuri, ameinuliwa. Maana wakati mwingine baraka inachange mikono. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata yeye alionyesha mzee madharau sana. Yeye akiwa kazini anatuma rafiki yake. Mambo ya marafiki. Anatuma nani? Rafiki yake. Namwambia hiyo pesa nenda ufanye shopping upeleke nyumbani. Imagine. Na mzee yako nyumbani na watu. Shopping inaingia.
Wakati mwingine unaweza kuta watoto wako na baba yao, ama pengine baba ameenda kutafuta, lakini mwenye ametumwa alete shopping sio relative, ni rafiki. Ni picha gani ataacha pale? Hata wale watoto utawalea kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Watapokea ndio, watasema ni mama amepeana kutoka kazini. Bwana Yesu ainuliwe. Siku moja yule mzee akaja akakuta hiyo shopping, akauliza. Kaambiwa hiyo ni Mate ametumana. Na usuli mwenye alitumwa alikuwa hajaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuuliza kitu. Mzee hakuuliza kitu kwa sababu aliona akiuliza hawa watoto wa siku hizi ni Gen Z. Kuna kitu wanaweza tembea nayo, na unajua mtoto vile umleavyo ndivyo akuavyo. Sio rahisi asahau mambo. Sasa hakutaka kusema yale mambo watoto wasikie. Alingojea bibi yake baadaye. Na vile mnajua hapa town nyumba tunaishi wengine ni kidogo. Pima maneno, ambie mwenzako huo unapima maneno. Sema especially kama watoto hawacharara unapima. Bwana asifiwe. Sasa huyo mzee hata kama hana kazi alipima akaona hii nikiongea italeta picha mbaya hata mbele ya watoto. Kwa hivyo yeye akawacha, baadaye akauliza bibi, na huyu mwenye alileta shopping sasa na mimi niko hapa na unajua siko busy hivyo, inaleta picha gani hata kwa watoto? Alimwambia nyamanza. Wewe nakuliza, nalipa nyumba, unaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kwamba maandiko yanasema kichwa ya nyumba ni mzee. Hata awe mfupi au amekonda au amepata ajali kwa bahati ni kilema, ni mzee. Neno ni moja, ni mzee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alipojibiwa hivyo hakuongea kitu, alimngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimngojea nani? Na wakati hiyo mambo waliniletea niliwa advice. Hawakuja pamoja kwa maana hawakuwa wanaelewana. Nikaambia mama, umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau mwenzako kwa sababu sasa amekosa. Iko siku na yeye atapata. Akiamua kulipiza kisasi, hiyo familia itakuwa haitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu ni mwaminifu na vile nawaambianga akurangi cabbage. Naye akajibu maombi ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akainuliwa sasa kabisa. Hata gari ya kazi ndiyo inamleta nyumba, ako paka na dereva anaitwa Saa. Lakini yule mzee nilimheshimu maana ya kulipiza kisasi. Alijua tu ilikuwa ni wakati huo, lakini ilipita. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio ulize mwenzako, umesoma kitu hapa? Hata wewe utatuma pesa apeleke shopping. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yule siku zake zitafika. Kama ni kijana ataoa kule mbele miaka ikisonga. Kama ni msichana ataolewa kule mbele miaka ikisonga. Na atatumana mwingine apeleke shopping nyumbani, maana mama alitumana. Mtu anaweza panda maharagwe afune mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulingana na maandiko haya, ukitaka uinuliwe na Mungu aonekane, wakati haya madhabahu yote yamevunjwa, mtu anakuanga ametulia na anajua ya kwamba Mungu hupeana, Mungu huchukua. Ayubu sura ya 2. Alipojaribiwa yeye alisema, Mungu ulinipea na Mungu umechukua. Akainama hivi akasema, lako litukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo yeye alijua ya kwamba hii ni vitu ya dunia, itapita yote, lakini neno la Mungu haliwezi likapita. Kuna wengine leo walijijengea madhabahu yao wenyewe kwa sababu walijifuna mbele ya wazee, wengine walijifuna mbele ya wazazi, wengine walijifuna mbele ya makuhani na wachungaji na manabii. Kwa hivyo wao hawana madhabahu, lakini wako na laana ya wachungaji. Kwa hivyo kwenda mbele hawana baraka, maana hawakujua kutafuta nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulingana na maandiko haya, wakati alifunja yale madhabahu ya baba yake, wakati Mungu alimwambia sasa apige tarumbeta, heshima ilikuja. Maana Mungu alianza kumuonekania, akapata kibali, ile roho ya kukataliwa iliondolewa. Maana alikubali kuvunja wakati alisikia sauti ya Mungu. Sasa saa hii sauti ni nyingi duniani. Iko sauti ya wachawi, iko sauti ya fitina, iko sauti ya uganga. Swali ni kwamba uko kwa sauti gani? Wewe uliyeokoka ndiposa ubarikiwe. Wewe uko kwa sauti gani leo? Kwa sababu hapa Gideoni mwenyewe ni mtumishi, lakini angekamilika bila kuvunja yale madhabahu. Na kuvunja madhabahu sio kitu rahisi. Ndio maana maandiko imesema walifunja usiku, ndio watu wakiamka wakute ile madhabahu waliyependa kuabudu imefunjwa. Na ikasemekana na wasee na waliyependa kuabudu yale madhabahu. Nani Biblia imesema walichunguza. Hivyo vile tuko hapa tukiomba, ule mchawi aliyekuchengea madhabahu anakuchunguza. Siku hizi uko Catholic. Hii kanisa uliingia ya roho inaitwa nabii, ni inapatikana wapi? Na baba yao ni nani? Na wanaomba aje? Na wanafunga mara ngapi? Uchunguzi inaendelea. Siku hizi uko wapi Nairobi? Ulipoenda ukafanikiwa, uko bado kwa dini ile ya zamani, ile wachawi walijua, ama uligeuza? Uligeuza maombi. Mbona yale mambo walifanya haina nguvu, na Mungu amekusaidia unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulingana na maandiko haya imesema wakachunguza haraka haraka, wakajua ni Gideoni mwana wa Yoasi ndiye amefunja nini? Madhabahu. Wakasema aletwe mbele ya wazee awawe. Msikie sasa. Kufunja madhabahu sio kitu rahisi. Unaweza kataliwa watu ufukuzwe kwenu. Kama ni wachawi, ni waganga, waabudu sanamu. Sasa wewe uingie na roho ingine uanze kusema nimeifunja katika jina la Yesu. Hata panga itabebwa, panga. Vita itakuwa ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliitwa mahali niombe kwa boma. Na wale mnapenda kuingia kwa nyumba ya watu mnaanza kusema shetani ashindwe, mjipange, ikuangi kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ni mahali nilialikwa. Tulikuwa na mchungaji mwingine. Tulipoingia mahali pale, principal wa shule, hii pepo itaki kujua ni nani huyu. Principal wa shule ananipepea panga mimi. Anasema kwetu hapa dini ni moja. Hatutaki maombi hiyo. Mrudi. Nikamwambia yule mchungaji sasa, ile maombi mnaombanga hapa usiogope. Huyu si yeye anaongea, ni ile pepo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kwenda, anasema hamusikii, tunaenda tu. Na unajua ni panga amebeba. Naenda tu. Lakini mkumbuke sio ile panga kama ile ya maandamano. Tunaenda tu. Tunaenda tu. Tulipomkaribia, nikaambia yule mchungaji sasa ni kubaya leo. Hii ndio maana Yesu alisema ninawatuma kama kondoo ndani ya mbwa mwitu wakali. Sasa hii ndio unaona na macho. Kaniambia mimi naona turudi. Nikamwambia sasa tukirudi tutapea shetani nafasi. Sababu yule mama anatungojea na huyu tuko naye ni kijana wake alimtuma atuchukue. Tuko na yeye. Huyu amebeba panga ndio mkubwa. Tena huyu ametuambia huyu amebeba panga ni principal na ni ndugu yetu, lakini anaonekana shetani amemwingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwingine ananiambia turudi leo, sasa tunaweza kukufia hapa, turudi. Nikamwambia mimi siko kwa mwili, niko katika roho. Na lazima jina la Bwana liinuliwe. Tukasonga karibu, tulipomfikia sasa nikamsalimia uchambo. Akasema sitaki hiyo salamu.
Tena nikamsalimia, "Hujambo ndugu." Sasa nikaona huyu, nikaanza kukemea ile pepo pole pole tu kiroho. Nikaona mkono yake inafanya hivi. Ile imebeba panga inafanya hivi. Mpaka ile panga ikaanguka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vile niliona ile panga imeanguka, mimi sikumuongelesha tena. Niliambia wale tuende, maana huyu hakutualika. Huyu alitaka kuzuia sisi tusifike, lakini sisi tuendelee. Akawa mwili mzima maji. Sisi tukaendelea, tukafika kwa mama yake. Kumbe huyu ndiye alikuwa analeta waganga kwa hiyo boma kutoka Mombasa, kila mahali wamechenga madhabahu. Sasa tumekuja kugusa madhabahu, ndio maana anachomeka hivi. Tulipoenda kwa ule mama, ule mama tulipewa stool. Unajua stool? Na alikuanga na sofa set, lakini mganga ameenda nayo sababu walipopiga hesabu ya matibabu haikuingiana vizuri. Mganga hana huruma, anakubebea mpaka sofa set, anakuacha kwa stool ukufe. Yeye ameenda. Tulipopata nyumba ni nzuri ya mawe, haina kiti ya maana. Mama akasema walimumaliza hawa waganga. Ni maandiko. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu alitembea miaka mingi kwa waganga, hakupata matibabu, lakini alipata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumeketi, yule ndugu akaingia, akaanza kusema, "Mnisamee." Kamwambia, "Sisi hatukuwa na maneno, na nilijua hukuwa peke yako. Sasa ile chupa ulipewa, umeweka majini ndani, unaweza niletea?" Kaniangalia hivi akaniuliza, "Na wewe kanisa yako ni gani?" Nikamwambia, "Ukiniletea hiyo chupa tutaanza kuongea sasa, tutajuana." Akasema, "Mate, mlijuana aje na huyu, na alijuaje hiyo maneno?" Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwake akaniletea chupa. Chupa iko na maji na kitu ndani. Hiyo kitu ni ya gharama. Vile nashukuru Mungu, vile alifika hivi, kabla hata hajakaribia, ilianguka chini na kupasuka. Katika jina la Yesu. Maana giza na nuru haviwezi vikaambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mmeelewa uzito ile ya madhabahu. Sasa kwa hiyo boma watu wamekufa, hiyo mama mwenyewe hatembei, amechanjwa kila mahali, amechengewa madhabahu, ng'ombe wameuza. Mama aliyekuwa mwalimu ameretire, pesa yote ya retirement mganga ameenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, tunajua siku hizi umeokoka, lakini hapo zamani kuna kitu uliacha kwa mganga? Wewe hukuenda? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni ng'ombe ilitumika kufanya nini? Kuangusha ile madhabahu, isimamie sadaka ya hatia na ya kuteketeza, ndio watu wafunguliwe. Kwa hivyo, wakati umeokolewa, tafakari, anza kutafakari mahali ambapo umetoka. Kuvunja madhabahu sio kitu rahisi. Number one, kuna wale wako na madhabahu ya magonjwa. Yaani unaweza kuta kwa family yote watu ni wagonjwa, hakuna amani. More especially wakati pesa zimeingia, wanagonjeka. Sikiza hivi, kila mtu anapo. Kuna wale walichengewa madhabahu ya accident, kwamba mwezi fulani, mwaka fulani, lazima mtu akufe. Na ni nani? Ni accident. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna wale waliyechengewa madhabahu, kwa hiyo boma hakuna kuolewa, hakuna kuoa, ilijengwa. Sasa kama haijafunjwa, unaolewa unaenda wapi? Sababu hujaifunja. Utaolewa mara nne tano, uchoke, urudi nyumbani. Maana hukufunja hiyo madhabahu. Hata uokoke bila kufunja hiyo. Na kufunja ujue, lazima upate utaratibu mzuri. Na ukifunja ujue kuna vita mbele. Na sasa kwa sababu umefunja madhabahu, hiyo vita utashinda katika jina la Yesu. Ndio maana Gideoni alishinda. Na Gideoni hakushinda rahisi. Mungu alianza kumwambia, akamchagulia wale watu watatembea na yeye, watu wasio wa vikwazo, watu wa baraka, watu wanayejua kumwogopa Mungu, watu waliyetembea na yeye wakijua ya kwamba vita iliyo mbele ya Wamidiani tutashinda, maana Mungu wa mbinguni amesema. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna vita ingine huwezi ukashinda, kwa sababu kuna kitu hujafanyia Mungu afurahi. Kuna kitu haujafunja na yale unaielewa.
Utubu, mwambie Mungu, baba yangu hakufaulu na mimi sijafaulu, mama yangu hakufaulu na mimi sijafaulu, yule niliyeitwa jina lake hakufaulu na mimi sijafaulu. Naomba unisaidie na usimame na mimi katika jina la Yesu, ndiposa uweze kufunguliwa. Na ndio mnaona wale watu wametekwa nyara na hiyo madhabahu. Tukiamuliza pepo hapa, akikuangukia anaanza kukufunja, maana sio yeye, ni ile pepo imemnasa. Atembee hivyo miaka nenda miaka rudi, hata awe 90 years, hata paka kifo, amenaswa tu, ajikokote kwa shida na umaskini, kwa sababu kuna kifungo aliye nayo ya hiyo madhabahu. Kuna poma zinateswa hivyo leo. Mtoto anasoma vizuri, lakini walikataa kazi hakuna kwa ile madhabahu waliyeyachenga. Nataka tumuombe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na hata Yakobo, asuke kule umetoka, afunje hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo, ili upate neema ya kusonga mbele, upate nguvu ya kutembea mbele, upate nguvu ya kuinuliwa, upate kibali kule unaenda. Hata kama walikufungia kisomo, ukutane na wasungu na mcommunicate vizuri katika jina la Yesu. Kama walisema makaratasi yako ya masomo iseeke, haitaseeka, maana Mungu ako hai, atasimama pamoja na wewe akupiganie, na wewe uwe Gideoni wa leo, maana Gideoni alishinda kwa kufunja ile madhabahu ya baba yake. Haikuwa ya jirani. Hii madhabahu ilikuwa inatesa akina Gideoni, haikuwa ya jirani, ilikuwa ya nani? Ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ni mama na ako na madhabahu pia ya mama yake, kwa sababu alifundishwa ukiolewa kuna kadawa fulani unawekea mzee ndio kiitana anaitika. Alijengewa madhabahu na amemea nayo, anajua tu hii ni ya mama, maana aliwekea mzee naye akamfundisha kwenda mbele na wewe uweke mzee ndiye anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, unaonaje? Kuna mahali uliona hiyo kitu? Uliza tena. Wale wako hapa wamefanya hivyo ni 27 wa mama. Hata mwingine ako naye. Yaambiwa aweke mara tatu. Hebu nione wale wameokoka. Kuna nataka kunyesa, ninaenda haraka. More especially ladies. Kwa sababu kwanza weka mkono chini. Hiyo laini ilikuwa ya mama. Wa mama wote mkono juu. Mumesikia ni wangapi? 27. Wako na hiyo. Na hiyo mafundisho ilitoka, kama kuna wachache naona ilitoka kwa nyanya, kwa mama, kwake. Sasa imekuwa ya generation. Inaendelea kwa ama. Ina move from one generation to another generation. Inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko pande gani? Wakati mtu amekula hiyo dawa aoni mbali. Amekwama, akili imekwama. Maana amechengewa madhabahu anyamaze. Na Mungu hataki anyamaze. Mungu amesema mzee mwenye nyumba aongee. Lakini sasa amewekewa nyamaza. Amenyamaza. Sasa ajui ako wapi. Hata watoto ajui wamefika wapi kimasomo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama ako karibu na wewe, muulize pole pole, ulifanya hivi. Wewe muulize pole pole tu, mwambie hakuna maneno mengi leo, ulifanya hivyo uombewe. Hata mkikataa, nitaomba hapa basi utapike. Ukikataa ukijificha hapo, si mimi naomba hivi niambie roho asuka akutafuta. Utapike hapa. Na nita mengi swali nimeuliza Mungu, utapike hiyo hiyo black hapa tu. Si mbali.
Ndio huyo mzee afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yoyote unaielewa. Mnakumbuka zamani sana tukiwa ile kanisa mzee, kuna Masai aliingia amefunga yake hapa. Hapa juu huwezi iona, lakini ameweka kakitu na ameficha waka hapa. Nikaenda nikausa nikamwambia toa hii katika jina la Yesu. Aliruka kaanguka mbali. Nikaenda hapa tena. Kaniambia kama ni unagusa wacha mimi niende. Hii nilipewa ni ya babu yangu, na kama ni hivyo tuachane. Kakuwa mkali. Akatoka akaenda. Hatukumaliza hiyo maombi. Maana nimegusa madhabahu na yeye hayuko ready ipomolewe. Hayuko tayari. Na ndio mnaona ni risk, ni hatari kubwa. Wakati huu umeombewa, umefunja hiyo, umeitolea dhabihu, imefunjika. Alafu mule mnatembea na yeye hajafunja hata kitu. Sasa unakwama kabisa. Na yeye unamueleza kila kitu. Leo nitafanya hii. Hata unajua niko hapa hii wiki hii nyingine naenda Usago, naenda kununua kaproti, alafu pesa yote kabla hiyo wiki ifike. Hapa katikati hata umefunjika mguu, vitu inatokea tu. Pesa hiyo inapotea. Sababu umeambia mtu mwenye madhabahu ile ya umaskini, madhabahu ile mbaya, yeye utainuka saa ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tukisema ni mambo ya madhabahu, tukisema tuombe tuifunje, hii si kama kuombea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio kama kusema Mungu takasa hii chakula tukule. No. Unaenda deep an extra mile. Na kuambia Mungu nimekataa kukaa vile nilivyo. Nataka nifunguliwe katika jina la Yesu. Ndio Mungu apigane hiyo vita. Aondoe hiyo pepo inaitwa ya madhabahu ya bahari ambayo imekunasa. Hata kama walisema wamejenga mpaka siku ya kufa ndio ufunguliwe, itabidi tuombe sasa. Na Mungu aingilie kati katika jina la Yesu. Ukiwa na hii madhabahu, hata uende Ulaya, hata uende wapi, utasunguka Kenya, utasunguka dunia, na utakuwa unasikianga watu wanabarikiwa. Wewe utabaki unateseka. Lazima tumuhusishe Mungu. Lazima tumuombe Mungu. Chochote walipanda kwako, uwe tayari kumwambia Mungu aondoe katika jina la Yesu. Lakini sasa tumeona ukiondolewa hiyo vifungo, usijifune. Pale mbele usiende tena ujifune. Maana Mungu tena atapunguza. Tumeambiwa walipunguza wengi. Ukipiga mahesabu hapa, karibu 21,700 walitolewa, wakabaki 300 peke yake. Ndio Mungu akasema hawa sasa waende mbele na mtumishi. Siku moja kuna kijana tulikula na yeye kwa meza, akasongeza kiti kando. Alipokula akamaliza akasema, hii nitaenda kuandika, ni sijui nitaandika kitabu, hii ni historia. Maana kikwetu tumefundishwa tuwezi kukula na maaskofu. Ndio maana nimekaa pembeni. Lakini kwa ukikuta mzee ako kwa kazi yake pale, unamsalimia hivi, ni aje mzee? Unasahau ako katika madhabahu na ako na mafuta. Kama unasalimia mzee hivyo, na mimi utanisalimia aje? Ni aje? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu alichagua, na mimi nakuombea Mungu akuchagulie watu wa baraka, upate new connection katika jina la Yesu. Sasa ukitembea na mtu anakueleza mashida, mashida, daily, kila siku mashida, wewe utainuka lini? Atakuambukiza hiyo ugonjwa. Kataa hiyo ugonjwa katika jina la Yesu. Mwambie mimi ni mbarikiwa na tulifundishwa, tunaendelea mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Tunataka tufunje hii madhabahu inakusumbua, ufunguliwe neema na baraka, na kule mbele umuone Mungu katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu mwaminifu, maana anasema niite nami nitaitika. Ndio maana Mungu alimwambia mwenyewe, ndiposa nikutumie. Kuna wengine ni waimbaji wazuri, kuna wengine ni manabii, kuna wengine ni wachungaji, lakini wamefungwa na hii madhabahu. Wengine wako na madhabahu inapinga masomo yao, inapinga njia zao, inapinga biashara zao.
Hiyo madhabahu itaki ukae na pesa. Kuna wale wamejengewa aina hiyo, itaki ukae na pesa. Ukianza kitu inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka ukianza biashara iendelee na ikue kubwa katika jina la Yesu. Ukipata kazi uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuandoa, kuna pepo ichafunjwa, ndio maana mnasumbuana. Tutaomba ifunjike katika jina la Yesu. Tuombe hiyo madhabahu ifunjike, watu wafunguliwe ili waweze kuendelea mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Na ujue ukivunja hii madhabahu, ukienda huko usipeane pesa sana kwa mkono, tena itakusumbua. Sababu wale unaenda kupea kwa mkono hivi, mna exchange ama kukaa pamoja, kukula nao pamoja na hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukula kwa sahani moja, no. Kila mtu akatiwe kama vile wasungu wanakata. Mbia mwenzako umesikia hilo neno? Kila mtu akule yake huko kando, lakini msiweka mkono kwa wala hawajafunja, wewe umefunja. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ujilinde. Biblia inasema ujiangalie, ujilinde nafsi yako, usije ukajichafua ukakosa baraka. Kwa hivyo mimi nikikuombea hapa, kuna madhabahu Mungu anataka afunje, na akishafunja hiyo madhabahu, mbele utaendelea mbele katika jina la Yesu utaendelea. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kama walikufungia njia, wakakujengea madhabahu, usiende ng'ambo, usipata kazi nzuri, usijazwe Roho Mtakatifu, ukae tu kwa msene. Mungu aandae hizo roho, na kuanzia leo Mungu akufungue na Mungu akuinue na ukae mbali na majivuno. Hiyo umemweleza vizuri kweli? Wale wa majivuno waliambiwa watoke. Ukisoma hiyo maandiko sura ya 7 inasema vizuri, akaambiwa au wengine waacha waende sawa. Kuna mtu lazima muache aende ndio ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu lazima atolewe kwa maisha yako ndio ubarikiwe. Mnaona wale waliotolewa 21,700 wakatolewa. Na unajua huyu mtu akitolewa kwako, usifikiri iko naye inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akitolewa kwako mwenye anakusumbua, hata nguo yako na simu inaweza raruka. Sio rahisi. Ni vita kali. Lakini afadhali nguo iraruke ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaleta karibu mpate kuona. Sasa kama wewe uko hapa, umetoka kwa boma, babu alikuwa na bibi 6. Na wewe unaonaje? Na wewe unaonaje? Alikuwa na 6, wawili, watatu. Na wewe umetoka hapo, unataka ukue pastor. Unaonaje? Utakuwa father? Lazima hiyo madhabahu ifunje, ndiye hiyo maandiko inasema. Lazima ufunje hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametoka kwa madhabahu, babu alijenga nyumba ya nyasi. Hata alipokufa alizikwa kwa hiyo hapo zamani. Sasa wewe unaenda hata hakuna pastor ameombea hiyo kufunja ground. Wewe unaenda unasema mwaga material, leta chuma, leta mchanga, leta mawe. Ikimwagwa hivi mara moja umelazwa hospitali. Wana yes, ongeza maji. Anaweza enda ongeza maji. Umegusa vitu ya wenyewe na hukuomba mape. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu ile iliyojengwa kwa boma ilikuwa ile ya ng'ombe iko na pembe. Ona pembe saizi hii. Hiyo ng'ombe iko na maziwa. Iko na maziwa hiyo. Iko na pembe ile kubwa. Alafu wewe umeleta, umeenda umenunua ng'ombe ya 200,000 ya grade. Ile inakamuliwa pole pole, utakamua siku moja hiyo tu. Ikifika hivi hiyo siku utakamua. Kuanzia kesho utakamua kikombe moja. Utajua hujui. Ile madhabahu imezoea ya pembe. Hata igonje kirahisi itaki daktari, lakini ita veterinary.
Ipewe chumvi, na hata ikikamuliwa mpaka jirani anajua wameanza. Akana maziwa lazima ujikase. Na unajua ingine ni ya kisungu, unagusa tu kisungu, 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 unagusa tu. Inaleta maziwa mingi. Lakini hii ya pili sasa inahitaji maombi. Lazima ufunje ile madhabahu ya kwanza ndio ya pili ingie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumuombe Mungu. Ile digrii ulipata ukaingia naye kwa hiyo boma na hakuna mwenye alikuwa nayo, iwe ya baraka isikutese. Mumenielewa? Kuna wengine ukitembea hata hiyo kijiji yote hakuna digrii. Ni wewe tu uliingia nayo. Kaingia hata masters. Lakini huna kitu, hata mchango ukiingia wanaambiana. Foreman anasema ni kubaya leo. Funga geti. Funga geti. Geti kifungo ukitoka, sababu wewe ni mtu wa madhabahu. Ukienda watu wanaingizwa mbio mbio, maana kisirani imeenda. Mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuombe iti sauti ya Mungu. Ndio kila kifungo Mungu aliyemwandaa Gideoni atakufa, ako hai. Na wewe wacha akuandae. Kwa ndoa akuandae, kwa kazi akuandae, kwa kukujaza roho akuandae, kwa kazi njema akuandae. Afunje kila madhabahu na kutesa. Kuna wengine hata akiandikwa hawezi maliza hata miezi, hata mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Niliombea mwingine kwa maombi bana, nikamwambia kazi yako ilikuwa si ya kung'ang'ana, lakini saa hii unang'ang'ana kwa sababu kuna madhabahu inazungumza nyuma yako. Nataka niikemee katika jina la Yesu ili kwenda kule mbele Bwana akuinue. Tukaomba na nikamwambia tutaomba hivi, tutaomba hivi, tutamalizia hapa na utafunguliwa. Na akatii. Sita hapa wengi ni kutii. Gideoni alitii. Aliambiwa afunje madhabahu na akajua watu ni wengi wa ile madhabahu, atafunja mchana, atafunja usiku. Ndio maana tumekuja kanisani hapa tuifunje hapa na sisi katika jina la Yesu. Nilipomwombea kura alienda akakutana na ile kitu nilimwambia. Sababu alikuta tajiri mmoja mwenye ako na ghorofa ngapi? 3. Akamwambia wewe ndio mkubwa. Wewe ndio kiataka mkubwa kwa hao wote. Ofisi yako ni hii, kaa hapa. Naleta kwa ripoti zote na nyumba utakaa pale, hakuna kulipa na mshahara yako ni kiasi. Alirudi akaniambia ameona Mungu na macho. Amekutana na ameona Mungu na macho. Amekaa pale. Yeye ang'ang'ani, kuna wale wa kufanya kazi zote wamletee ripoti. Wamletee nini? Ripoti. Na wewe mali unaenda si uletewe ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilimwambia tutaomba hivi na akatii. Mahali alienda alibarikiwa. Aliona mkono wa Mungu. Mnaona hivi vifungo ndio imekalia watu hivi. Wewe ni Gideoni wa baraka, lakini kuna kifungo mbele. Hiyo kifungo tunataka tuombe Mungu aiondoe. Ikiwa kuna mtu wamepanda pesa ikauke katika jina la Yesu. Ikiwa kuna madhabahu yale ambayo yamejengwa, hata kama ni baba yako amejenga itabomoka hivi. Hata kama ni mama amejenga ibomoke katika jina la Yesu. Ili mahali unaenda na wewe ubarikiwe. Hiyo magonjwa na umaskini kuondokee, na vita mapepo yote iende, na wewe uwe mtu wa baraka, na wewe ubarikiwe upate kazi, sio kuteseka na kukosa kazi. Mungu akupe hiyo kibali, Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu itavunjika. Hata kama walienda wakabeba nyoka ya Tanzania inaishi kwenu, unajua wewe utaiona. Utaiona saa ngapi na hukuifunja madhabahu na uombe vizuri? Lakini nataka niombe Mungu hapa ndio uione. Wewe kazi yako ni kuletewa ripoti. Kuna nyoka kubwa ilitokea, lakini majirani waliua. Majirani waliua. Hiyo ndio ripoti nataka ungoje. Hiyo ndio ripoti nataka ungoje. Kama walienda wakaleta baka, ndio hiyo chini inawaletea pesa, ikufe na mapema katika jina la Yesu. Alafu watakupigia simu leo wakiuliza, na mulienda church? Ule askofu alisema nini? Waambie alihubiri neno na akaomba na akasema madhabahu inatesa watu ifunjike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo paka irudi Mombasa kwa maji katika jina la Yesu.
Ndio wewe ubarikiwe. Haleluya. Hizi sherehe unaitaitwa unaambiwa kuja home ni sawa. Lakini tafakari pole pole, hiyo sherehe ni ya nini? Ni mdaktari ameitwa ama ni ya nini? Wewe siende ukule mbuzi na hii mbuzi imesunguswa boma yenu mara 7. Kwa nini inasunguswa? Ndio ichinjwe. Na wewe ukikunywa hiyo supu, hata nikisema hapa Bwana Yesu asifiwe, unasema tuko poa. Ni aje? Yaani umechanganyikiwa, sauti hatuendi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo supu pia utatapika katika jina la Yesu. Ndio ufunguliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Si mnakumbuka niliwaambia hapa siku moja tumeenda maombi kuomba usiku. Nikaambia huyo mwenye boma tutaomba hii maombi usiku, Roho ameniamuru hiyo. Ule mchungaji tulikuwa na yeye nikamwambia tukifika kwa boma hakuna kukunywa maji, hakuna kukula. Kufika huko na ananawa mikono. Na sindwa hakuelewa. Na tumekula njiani, nikamwambia tukifika huko ni maombi jamani. Lakini tulipofika mama mwenye boma ameleta maji mbio mbio na amenawa. Nikajaribu kumkanyaga nimkumbuse. Nikaona amekaa mbali, nikavumilia. Sababu hiyo nyama iliwekwa kwa meza ni nyama ya mtu. Na sikutaka akule maana maombi itaharibika. Ndio maana ameileta haraka. Nikamwambia mimi hata maji, wacha hiyo chakula, hata maji. Ex. Akajua huyu naye ni mkali kiasi. Sasa yule kwa sababu alikula kula, wakati yule mama alisonga kidogo, nilifinya yule nikamwambia nyama unakula sio mzuri, piga breki. Akasema na vile iko na supu. Yaani namueleza elewi, anaona supu, achaenda katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona huyo mtu ananisumbua, nikamwambia enda pole pole, hiyo nyama ni ya mtu. Ay, ay, ay. I am finished. Alianza kutapika hapo hapo, aliona ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia mzee mwenye nyumba, nataka kukutuma mahali uniletee kitu ndio nifanye hiyo operation. Bwana Yesu asifiwe. Mzee alipotoka hivi, niliambia mama, hii chakula umetupea ni ya mtu na si ya mtu mzima, ni mtoto, na umepakisa nusu. Leta hiyo cheneza kwa meza hapa nione. Wakati ililetwa kwa meza, pastor alisema Jesus of Nazareth. Na akaona iko na vipande akasema hii ndio. Ai, ai, ai. Ni kubaya sana leo. Sasa usiende kila mahali. Enda pole pole. Enda pole pole. Maandiko yanasema walitumwa na Roho. Hebu usiniambie nikuje kwako kwamba ufikirie nitakuja rahisi hivyo. Usiingie kila mahali unasema shetani ashi. Enda pole pole. Kwa hivyo pale kwa ile boma kulijengwa ile madhabahu na Mungu alisema tuibomoe usiku. Yule aliharibu maombi, lakini nilichemsha maji na chumvi nikaiombea, mwambia kunywa ndio utapike vizuri bado. Ndio uchafu yote itoke, ndio tuchape maombi mpaka saa 10. Tutoke hapa. Na boma ifunguliwe, madhabahu ifunjike. Tukiendelea kuomba hivi, na nyoka ndiyo kwa mlango kubwa nakuja tu. Nikamwambia usiogope. Hao ndio wasee wanalinda ipo. Sijui kama wewe utasimama. Sijui. Usuli mzee akuwa ameingia. Tukadili nayo mbio mbio tukamaliza hiyo. Kitambo mzee akuje. Operation ni kubwa imefanywa. Anaona moshi hivi. Alipouliza na watu si wataamuka, nikamwambia watu hawataamuka. Kuna nguo hapa mzee mama alisema sina msumbua, akifaa china anachukuna kuna mwili. Tukasema wacha tuchome. Sichomeke katika jina la Yesu. Na wewe mzee sema amen. Mzee hakujua amekula hii nyama mpaka sasa haoni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kama na wewe umekula hiyo, hata wewe ni hiyo grupu ya kutapika, ndio ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kikuracho kinguoni mwako. Tukaenda mbooni maombi, tumeomba. Madhabahu ni mbaya. Yule mama anataka kuua mzee. Amemwekea dawa mzee, amefura tumbo kiasi. Kufika kule, naye mama ameleta dawa ingine, ameweka kwa nyumba inaanza kutoa moshi. Ndio tusione maneno. Kufika huko nikamwambia hii jiko kwanza Akasema hapana, mzee anasikia baridi. Nani alikwambia? Wacha niongee na mzee. Mzee unasikia baridi? Hapana, mzee amekataa. Peleka nje. Wakati imeenda huko nje hivi nikamwambia mama, unajua maombi yangu mimi ni tofauti kidogo na tutakubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba kwa hiyo nyumba, mzee akasimama. Nikashukuru Mungu. Lakini sasa kwa sababu yule mama alikula kiapo, mzee lazima aende. Baadaye alifanya shortcut, kamwekea sumu. Mzee akaenda. Nataka kuomba ule mtu anajifanya ni rafiki kumbe anakuwinda, atembelee mbali. Ndio wewe roho yako iokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu alipunguza wala walikuwa na Gideoni, na kwako wapunguzwe katika jina la Yesu. Sio kila mtu anakuja mnapiga mchere inaiva, mnakula mnamaliza. Mnawekelea githeri mpaka inaiva. Ako hapa mnakula pamoja. Na unamueleza mambo yote. Ako kama hii kamera anarekodi. Alafu anakumaliza pole pole. Mimi maombi yangu ni kwamba ubarikiwe. Mungu akufungue. Mahali ulifungwa Mungu aonekane. Ile operation walikusukumia warudie. Wewe ufunguliwe na ukae na amani katika jina la Yesu. Wakati madhabahu imefunjwa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kutajirika, kuna kuenda ng'ambo. Hata kama walikataa, utaenda. Mwambie mwenzako utaenda. Hata kama walikataa, utaenda katika jina la Yesu. Hiyo ndio maombi tutaomba hapa, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu lazima ifunjike. Nani yako tayari? Najua ile kumaanisha tayari ni tayari. Sio ile tukiomba unasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sio hiyo. Hapana. Tunakuwa serious. Mwingine anasikilia kiti hivi. Niliomba mahali mwingine anasikilia kiti anasema hiyo maombi vile imetangazwa ni kali, anasika kiti hivi ndiye asianguke. Nikasema anguke na kiti. Sasa akaanguka na kiti. Unajua hiyo unaweza umia. Afadhali ukae peke yako. Usiende kusikilia kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hutaki hiyo madhabahu iende ubarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kama walikuchengea madhabahu, watoto wakipita mtihani pesa hakuna, naomba hiyo madhabahu ifunjike, Mungu alete pesa. Katika jina la Yesu. Uinuliwe, ubarikiwe, Mungu akutangulie, akutendee mema, akukutanishe na baraka zake. Waliyekucheka zamani wakuheshimu katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako watakuheshimu. Mwambie tena watakuheshimu. Unajua ndio maana tunataka tufunje hii madhabahu. Iko swali moja Mungu nijibu. Wala wadawa ni aje? Mungu nijibu hiyo. Unajua sasa kama hatujakubaliana, Isaya 1 inasema tukubaliane ndio tukiomba iende. Si ndio? Mkono naye hawezi inua. Si ndio mzee, watainua kweli? Ni ngumu. Kuinua mkono hapa kwa waliwekea mzee dawa si rahisi. Lakini naomba Mungu aonekane. Amalize hiyo roho. Katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako kila madhabahu inakutesa, Mungu amesema iondolewe. Mwambie tena, Mungu amesema iondolewe. Mwambie tena, Mungu amesema iondolewe. Mungu amesema iondolewe. Amen. Tupige Yesu makofi. Amen. Nani alisema usomeshe watoto kwa gharama wakose kazi? Nani alisema? Ule Mungu aliyemsaidia mtoto akasoma akafika hapo, yeye ndiye atakupea kazi. Yeye ndiye atampea kazi nzuri katika jina la Yesu. Hata kama walikukataa wasikukatie samba huko kwao, huko kwenu, hiyo ni kaproti, wachana naye. Usiweke mawazo hapo. Mwambie Mungu, kule walinikataa, lakini hapo umenikubali. Unipe neema, unipe kubwa katika jina la Yesu.
Umesikia hiyo? Kuna watu waliambiwa hapa nyumbani, pengine mchanga kwa hewa, pengine mchanga mutachenga mahali kama Karen na Runda, watashangaa, watabaki na hako kawa ya fitina huko. Nani anaamini hivyo? Tunataka tuombe Mungu ageuze katika jina la Yesu. Madhabahu leo ni mingi iko juu yenu. Wale wadawa wasemi kitu. Lakini hata kama msemi, Mungu atasema. Bwana Yesu ainuliwe. Tunataka tuombe kila madhabahu itii ya Mungu katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Bwana, tuombe Mungu akuchagulie neema, aondoe madhabahu inayokutesa, aondoe mabaya, afungue mema. Mungu akamwandaa Gideoni, akaondoa madhabahu iliyojengwa kumhangaisha, na kwa sababu Mungu alitaka amtumikie, alimwandaa vyema. Alimwambia, nenda mbele, ufunje madhabahu na unitolee sadaka ya hatia kwa ajili ya hiyo madhabahu, nami nitaifunja. Akapata kufunguliwa. Na Bwana akukumbuke wewe uliyeamini. Bwana na akutendee mema. Mungu wa Yakobo na akukumbuke, akuondolee kila aina ya mateso na kila sauti ya Setani Mungu aiondoe, na kila madhabahu iliyojengwa Mungu wa uzima aiondoe. Neema ya Bwana Yesu na ikutose. Santarabosi karadhoradhai bori tasai darikairadi. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, vile ulionekana kwa Gideoni ukamshindania vita, wewe ni Mungu mwenye neema, ni wewe mwenye mamlaka, ni wewe. Wengine hapa wako na neema na nyota nyingi, lakini zilikanyawa. Kwa hiyo madhabahu na asera zilizojengwa, wewe ni Mungu mwaminifu. Nimehubiri neno lako na wameamini. Imebaki wakati wa kubomoa katika jina la Yesu kila aina ya madhabahu iliyotesa maisha yao. Bori tarabosaya, uonekana Kristo, uonekana Jehova El Shaddai, uonekana kwa maisha yao. Wengine walichengewa madhabahu ya ndoto mbaya, wengine walichengewa madhabahu ya magonjwa, Mungu mwenye rehema, wengine walichengewa madhabahu ya umasikini, Jehova, wengine walichengewa madhabahu ya uchawi, Mungu mwenye rehema, wengine walichengewa madhabahu ya uganga, Mungu mwenye rehema. Uonekana Baba, uonekane Jehova, uonekane Mungu wa Yakobo, uonekane pamoja madhabahu, uonekane katika jina la Yesu. Vile ulimwambia Gideoni hapa madhabahu, yeye alibomoa usiku, yeye alibomoa usiku, yeye alibomoa usiku, ilibomoka yote. Walipotaka kumuua, hata baba yake alikubali. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uwezo, sisi tumekuja kubomoa. Mchana huu tunabomoa ya uchawi, tunabomoa ya uganga, tunabomoa, oh, ya umasikini tunabomoa, ya magonjwa tunabomoa, ya kupinga masomo tunabomoa. Baba, tunabomoa. Mwambie Bwana Yesu, unabomoa. Tumekuja kubomoa, tumekuja kubomoa kila aina ya madhabahu, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya madeni. Oh, ribai, oh Jehova Mungu mwenye rehema, nalataraguria pamoja madhabahu, watu wako wafunguliwe. Pamoa Baba, pamoa madhabahu, pamoa Baba. Mikaeli malaika mwenye nguvu, pamoa, pamoa madhabahu, pamoa ya uchawi, pamoa ya magonjwa, pamoa ya uganga, pamoa ya kupinga masomo, pamoa. Ni kipindi ya kubomoa. Pamoa Baba, pamoa Mungu wa Yakobo, pamoa malaika mwenye nguvu, Mikaeli, pamoa, pamoa, pamoa madhabahu, pamoa, pamoa katika jina la Yesu. Pamoa madhabahu, pamoa Baba, kila madhabahu, pamoa Baba, pamoa Kristo, pamoa, pamoa hiyo madhabahu, pamoa, pamoa ile inazuia ndoa, pamoa ile inazuia kazi, inazuia masomo, pamoa Kristo, pamoa Jehova, pamoa Mungu wa Yakobo, pamoa hiyo madhabahu jina la Yesu, ibomolewe.
Ibomolewe, ibomolewe, ibomolewe. Yes, ribai. Baba Radin, pamoja yote, pamoja madhabahu, madhabahu ya madeni, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya masikini, madhabahu ya uganga, madhabahu hiyo majini, madhabahu ya majini na hiyo nyoka yote tunabomoa, bomoa katika jina la Yesu. Kansa yote, presa yote, sukari yote, bomoa Yesu, bomoa, bomoa Yesu, bomoa, bomoa Baba. Yes, yes, bomoa, bomoa Jehova, bomoa Rabi, Santa Rabosaya, bomoa, bomoa Kristo, bomoa Baba, bomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ibomolewe, ibomolewe madhabahu, ibomolewe ya uchawi, ya uganga, ibomolewe ya kupinga maendeleo, ibomolewe ya kupinga Roho Mtakatifu, ibomolewe, ibomolewe katika jina la Yesu. Ita hiyo jina katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba Ribai, Baba Radin, Baba Radin, mwambie umebomoa katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Torres, ndio hiyo sasa. Amesuka Mungu mwenye nguvu. Hey! Hey! Rabi, Rabi, bomoa yote, bomoa hiyo madhabahu inapinga ndoa. Ndio hiyo, ndio hiyo, inaondolewa sasa. Amesuka mwenyewe. Mungu mwenye nguvu anaondoa. Ametuma jeshi lake linaondoa, inaondolewa, inaondolewa. Ndio hiyo, inaondolewa. Rabai, Baba Rabi, Baba Ribai, ya mateso inaondolewa, inaondolewa. Mwambie aondoe, mwambie aondoe. Labai Baba, Labai Baba, Labai Jehova Rabi, Lorigai, Roratin, iondolewe kila aina ya madhabahu iondolewe sasa, iondolewe ya kupinga masomo iondolewe, ya kifo iondolewe, iondolewe, ya kupinga ndoa iondolewe, ya magonjwa iondolewe, ndio, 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 iondolewe, ndio hiyo. Ribai, ribai, Baba ribai, ribai, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo mchafu, rabai, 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 Baba rabai, iondolewe, iondolewe, iondolewe hiyo madhabahu ya uchawi ya setani iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe, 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 iondolewe. Hiyo madhabahu inakutesa iondolewe, iondolewe, iondolewe. Madhabahu ya mateso iondolewe, iondolewe. Bye. Baba Rabi, Baba Rabi, Baba Ribai, Baba Ribai, Ribai Radin, Ribai Radin, iondolewe, iondolewe. Kila aina ya madhabahu iondolewe, mateso iondolewe. Rabai, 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 matolakai, madhabahu ya kupinga baraka iondolewe, iondolewe, iondolewe. Sema iondolewe, iondolewe. Kila aina ya madhabahu, madhabahu ya kupinga maombi iondolewe. Hey! Ratini Baba, iondolewe yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu iondolewe, iondolewe. Kila madhabahu waliyejengewa madhabahu ya magonjwa kwa tumbo, holy line, oh latin Dibai. Natuma sasa Roho Mtakatifu achafue hiyo tumbo, madawa yote ya waganga na wachawi literebosaya iondolewe sasa, iondolewe sasa. Madhabahu iliyojengwa kwa hiyo tumbo sasa nimeitangazia haina usalama sasa, ibomolewe na iondolewe. Baratarabosika nenge Yesu ribai nenge Yesu radin kilene ya madhabahu bore Tena naomba Mungu wa uzima sasa, kipindi hiki pigana na hiyo madhabahu, pigana sasa, pigana sasa, pigana sasa, bora taragai, pigana na hiyo madhabahu, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya madeni, madhabahu ya magonjwa, balai polataragai, tunabomoa, ibomolewe, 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 ibomolewe hiyo madhabahu, ibomolewe hiyo madhabahu inayoleta mateso, inayoleta vita, inayoleta vita kwa ndoa zao, ibomolewe, ibomolewe, ndio, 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 ibomolewe, ibomolewe, ibomolewe hiyo madhabahu, ibomolewe hiyo mateso iliyosukumwa inayoleta vita, mateso, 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 mateso na magonjwa na kisirani kwa nyumba yake. Riba, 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 baba, riba. Ndio, ndio Rabi, iondolewe yote, iondolewe kwake mtu, iondolewe hiyo inaleta mateso na magonjwa kwa ndoa yake, magonjwa kwa nyumba yake, iondolewe, iondolewe hiyo magonjwa, iondolewe hiyo roho inapinga ndoa yake, iondolewe, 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 iondolewe hiyo roho, iondolewe hiyo madhabahu, hiyo mateso kwa mama yake, iondolewe, iondolewe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ribai baba mchafu, ndio hiyo, ribai palai latin, palai latin, palai, iondolewe, iondolewe hiyo pepo aina ya nyoka, aina ya chini, aina ya chini, iondolewe, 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 iondolewe kwa ardhi, iondolewe, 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 iondolewe hiyo pepo ya kuzuia baraka, iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Utatii, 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 utatii. Nimekuja kuvunja hiyo madhabahu, nimekuja kuvunja hiyo madhabahu yako. Au tena. Kila madhabahu inapinga ndoa, mali yako na kazi ya mikono, iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna amani. Kila madhabahu inatesa maisha yako, iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hai Baba, iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hiyo inasema Moraa atamaliza shule, atamaliza. Sema atamaliza, sema atamaliza, sema tena atamaliza, atamaliza. Wewe atamaliza, hauna mamlaka. Achilia, achilia, achilia katika jina la Yesu, Yesu, katika jina la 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 Yesu. Baba, Ratini, Ratini Baba, Ratini, Ratini, Ratini. Tawara, Roho Mtakatifu, tawala, komboa watu wako, komboa sasa, komboa, komboa, komboa Rabi, komboa, komboa. Ndio, ndio, malaika mwenye nguvu, kila sauti ya shetani na ilitelego na iamulisha katika jina la Yesu. Haina mamlaka, haina mamlaka. Moto wa Yesu unachoma madhabahu, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya madeni, ya umasikini, inachomeka sasa, inachomeka, itaita fire, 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 moto wa roho, moto, moto wa roho, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kila mahali fire, kila mahali fire, kila mahali. Kila roho inapigana na mafanikio yetu iondolewe, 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 iondolewe. Hiyo nyumba lita lago lagai parata saidarkai boritai Baba, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso iliyosukuma Baba, mateso ya magonjwa, mateso ya magonjwa, lala lagoria yoyote kumiwa hiyo mateso Baba la Yesu, mateso iondolewe, mateso iondolewe, mateso iondolewe. Hiyo madhabahu iliyojengwa kuleta mateso iondolewe, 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 iondolewe. Hiyo Mateso iondolewe, iondolewe kwa rehema, iondolewe, iondolewe mateso yoyote aliyesukumiwa mateso. Baba Mungu mwenye rehema, uondoe milele, uondoe milele. Utamalaki Baba, utawale Baba, uponye mahali hapa, utakase mahali hapa, waliyefungwa Baba, nimewaombea Baba, wape ufunguo, wape ufunguo, wape ufunguo, wape ufunguo, wape ufunguo, funguo wa baraka, funguo wa mafanikio, funguo wa kuinuliwa. Tawala Baba, tawala Jehova, tawala Mungu wa Yakobo, onekana Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma, wewe ni mwenye mamlaka. Umetawala Baba, umetawala Baba, umetawala Baba. Waliosukumiwa roho mbaya wapotelee mbali, uwalete karibu. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, umejaa rehema, umejaa neema. Tunainua jina lako Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwenye neema, mwenye mamlaka. Ni wewe Mungu, ni wewe Mungu, ni wewe Mungu mwenye kuinua, ni wewe Mungu mwenye kubariki, ni wewe Mungu. Naomba uondoe kila roho imejificha kwa watu wako Baba, kujifanya rafiki. Uondoe hiyo roho, uondoe hiyo roho, hiyo roho iondoe, ikiwa ni pepo iondoe, dalago lakai iondolewe, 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 iondolewe katika jina la Yesu. Utamalaki na utawale, wewe ni Mungu. Chochote kichafu kwa maisha yao Baba, uwaondolee, uwaondolee Baba, uwaondolee kichafu, uwaondolee Kristo. Kama ni mateso, kama ni magonjwa, waondolee Baba, waondolee Kristo, waondolee Baba. Kila aina ya uchafu iondolewe, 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 iondolewe. Kila uchafu wa shetani kwa maisha yako, Mungu aondoe sasa. Mungu aondoe, Mungu aondoe. Total deliverance. Mungu aondoe, atakase hiyo tumbo, aondoe jibairoli, aondoe madawa ya waganga, aondoe magonjwa, aondoe kansa, atakase hiyo miguu, magonjwa yanayokutesa, kila madhabahu iliyojengewa, Mungu wa mbinguni aibomoe. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uhuru wa Yesu, uwe huru, uhuru wa Yesu. Ita hivyo, uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu, baratarabogoria, uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu, baratarabosika ninge Yesu rebai bori tarabosaya. Mungu mwenye rehema, tagaira gure Yesu, uinuliwe Baba, utukuzwe Baba. Umetenda makubwa, umemwaibisha Setani, mipango yake umeiharibu, madhabahu yake umebomoa. Tumesema ni asante. Umebomoa ya bahari imebomolewa, madhabahu ya bahari imebomolewa. Yesu mwana wa Mungu ametawala. Santarabosaya ninge Yesu rebai, utukuzwe Baba. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye mamlaka, uinuliwe milele. Naomba Baba, hiyo makubwa ambayo umewatendea, mabaya umeondoa, yende milele, yende mabaya milele, isije karudi tena. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma. Santa Rabosaya, Santa Rabi, Sante Kristo, uinuliwe Baba, utukuzwe milele. Mungu mwenye rehema, wafunike Baba usiku na mchana na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Ile paka na ile nyoka vimesaa kuisahaga dunia, hiyo pepo imesaaga oritarabosaya literebosikaraboria nenge Yesu ribagantarabosaya. Waliokupiga vita wamesarenda. Yesu ametawala, Yesu amepigana, Yesu amepigana vita vitakatifu, umekuwa mshindi. Uinulitere ragai Jehova Mungu mwenye rehema, uinuliwe milele. Wewe ni mwenye nguvu.
Tawala mbele ya kila mmoja. Mahali alinyang'anywa neema, namwombea urejesho, namwombea urejesho, namwombea urejesho, namwombea urejesho. Aliyenyang'anywa kazi nzuri, namwombea urejesho. Aliyenyang'anywa ndoa, aliyefungwa asiolewe wala kuoa, namwombea urejesho wa ndoa. Naomba urejesho, naomba urejesho kwa safari za ng'ambo, naomba urejesho. Warejeshewe nyota, nyota ya kusafiri dunia yote, ndotorobosaya, nyota ya kuinuliwa baratarabogoria nenge Yesu rebai. Wastahili Baba, wastahili Jehova, uinuliwe Mungu Baba wa Ibrahimu na wa Isaka na hata Yakobo. Umetenda makubwa, umeondoa vita, umeondoa magonjwa, umeondoa mabaya, umefungua mema. Jina lako liinuliwe. Pokea sifa kwa kubomoa hiyo madhabahu. Umeachilia neema na nguvu ya Kristo imetawala. Baba Mungu mwenye rehema, naomba neema yako itutose usiku na mchana Baba. Sante lekutorobosikarabai. Uinuliwe kwa sababu yeye ni Bwana. Wanapoingia na kutoka, nimegombea baraka. Uwabariki na uwakutanishe na neema na baraka zako. Baratarabosikaraboria. Yale hawakuwa wanaweza, wape neema ya kuweza katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Tupie Yesu makofi kwa sababu yeye ni mwema. Watakase wapendwa hawa, watangulie kila mahali wanaenda, kwa sababu yeye ni Mungu. Waliofungiwa neema ya kwenda ng'ambo, wafungulie milango, kwa sababu yeye ni mwema. Maandiko inasema Musa akaweka mikono yake juu yake Joshua, akafaulu kwa njia zake. Yoyote aliye na kifungo ya magonjwa, kifungo ya kutofanikiwa, Mungu mwenye rehema kaonekana kwa maisha yao, ubadilishe maisha yao kutoka kwa hii madhabahu, uwachalie neema kwa sababu yeye ni Mungu. Uondoe vifungo juu yao, takaposimama usimame nao, waone mema katika jina la Yesu, waone mema katika jina la Yesu. Takaposimama Baba, wasimame na mema katika jina la Yesu. Kila mateso na vita ya Setani uwaondolee kwa sababu yeye ni Mungu. Mahali wanaenda, nagombea kibali katika jina la Yesu. Kibali kiwatawale, wafanikiwe katika jina la Yesu. Waone mema, mabaya yote ya Setani iwe mbali nao katika jina la Yesu. Naomba kupitia kwa hii mafuta ya upako ubadilishe maisha yao. Uondoe kila aina ya kifungo katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo, mikono itakasike katika jina la Yesu. Watakasike, wafunguliwe, waone mema. Magonjwa iende na isirudi tena katika jina la Yesu. Magonjwa iende na isirudi tena katika jina la Yesu. Kila vifungo na vita ya Setani iende milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akatende mema katika jina la Yesu. Awatendee mema, aondoe yaliyo mabaya katika jina la Yesu. Neema ya Yesu inatosha. Alisema watakapoamini watamukiwe baraka, na kila mahali wataenda watafanikiwa. Na ikasemekana Bwana ni mwema, akawatendea yaliyo mema. Mahali wanaenda waone neema ya Bwana Yesu. Waliofungwa kimasomo wafunguliwe, waliofungwa kifamilia wafunguliwe. Onekana kwa safari, kwa sababu yeye ni Mungu. Hali mwingine anasafiri, huyu mtoe hivi viatu, kila mahali atakanyaga abarikiwe. Damaris yako hapa, iko viti hapa ilitumwa kutoka ng'ambo na Diana, dada yake Damaris. Damaris yako hapa. Haya, Sema abarikiwe. Achilia hiyo miguu. Pepo mchafu. Pepo mchafu. Katika jina la Yesu. Mungu mwenye rehema uwabariki, uwatakase katika jina la Yesu. Hiyo miguu ichafunguliwa vizuri. Nani anataka kuwa pastor ni mwache amuombe? Haya. Sasa mwache, toka hapa. Nimesema abarikiwe. Nimesema abarikiwe. Nimesema abarikiwe. Nimesema abarikiwe. Wewe ni nani unakataa? Sema jina lako. Wewe ni nani? Sema jina. Sema jina. Sema jina. Sema jina. Wenzako basi. Nimekutuma ita wenzako. Ita wenzako. Waite. Baba, katika jina la Yesu. Naomba kwa sababu yeye ni mwema. Utakase kwa sababu yeye ni Mungu. Onekana kwa safari kwa sababu unaweza. Onekana kwa safari kwa sababu yeye ni Mungu. Umutakaze Seli, takaza kazi ya mikono yake, fungua nyota zake na njia zake zote. Na hizi vitu mali ametoa kuleta kanisani, wale wasiojiweza wasaidiwe. Mungu muongezee neema. Naomba Mungu wa uzima utakase Baba Damaris, maana amemwaminia dada yake Diana, mahali anafanya kazi kule ng'ambo. Namwombea pata kibali, pata kubarikiwa, pata kuinuliwa. Kila vita ya shetani kwa kazi yake na magonjwa uisimamishe milele. Umbariki Baba, madhabahu imutetee kwa sababu yeye ni Mungu. Dada yake amemwaminia, uonekane Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Katika jina la Yesu umkumbuke msichana huyu, fungua njia zake na masomo yake, kiti hiki msimamie, afunguliwe mahali alikuwa amefungwa, na kila pepo iliyotesa maisha yake uiondoe iende na isirudi tena. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mlishindwa kuomba ile pepo hii chaenda bado hauta amukusema shetani ashindwe. Tuongee pole pole. Nyinyi ni nani? Mumezuia nini? Siku ile niliwaambia msirudi kwake, mumerudi kufanya nini? Nyinyi ni wengine ama ni wale? Kwa nini mlirudi? Mumezuia nini? Niambie, mumezuia nini? Mumezuia nini? Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Hamutaki. Acha niwaonyeshe. Hapa ni moto. Hapa ni moto. Chomeka kabisa. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mwache abarikiwe. Hamuna nafasi. Yesu amesema kila madhabahu ifunjwe. Nyinyi ni madhabahu gani? Madhabahu yenu ni gani? Taja kwa jina. Taja niwasamee. Madhabahu yenu ni gani? Mlijenga nini kwake? Ongea. Mlijenga nini? Madhabahu yote ifunjwe katika jina la Yesu. Ifunjwe yote katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye rehema, kwa sababu yeye ni Mungu umejaa neema na huruma. Kila madhabahu ya uchawi iliyomfunga asifanikiwe. Kwa kwaya, kwa kwaya, kwa kwaya, kwa kwaya, kwa kwaya. Hiyo madhabahu tumekuja kuifunja. Hiyo tumekuja kufunja. Mko wangapi? Anawalemea na vile mko wengi hivi. Haya, jaribu tena mumrudishe hapa. Jaribu. Haya. Sema pole pole basi. Nyinyi ni nani? Nimewacha kuwafukuza sana. Nieleze. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sema. Mumefunga nini? Nimekuja kuwatesa. Sema mumefunga nini? Najua mutaki aimbe kwa hii kwaya. Najua hiyo. Ataimba. Ataimba katika jina la Yesu. Ataimba. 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 Hapa ataimba. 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 Sema tumekubali. Sema tumekubali. Itika. Sema tumekubali.
Sema tumekubali. Sema tumekubali. Wapi ile maiki ingine? Nataka kusikia kama wamekubali. Baba, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema na mwenye mamlaka ni wewe. Wewe ndio unafungua, wewe ndio unatakasa. Wachawi wote lazima watii. Sauti ni moja, sauti ni moja, sauti ni moja ya Yesu. Ya uganga sisi tumekataa. Sema ya uganga tumekataa. Amuta, mnaniacha nifukuze peke yangu? Mumechoka? Wacha niwaambie mkuu aware. Ikitoka hapa kama ukai, ona. Itapita na wewe. Haya, ya uganga tumekataa. Hiyo tulikataa sisi ya uganga. Ya uganga tumekataa. Ya uganga tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa. Tumekataa. Hiyo madhabahu ibomolewe. Sema ibomolewe. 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 Lazima utakubali. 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 Ya uganga hapana. Katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Hapa ni Yesu. Yesu anatawala. Sema Yesu anatawala. Yesu anatawala. Sema aimbe. Sema aimbe. Sema aimbe. Sema tena aimbe. Aimbe katika jina la Yesu. Sema aimbe. Aimbe katika jina la Yesu. Nyinyi ni nani? Ongea. Nyinyi ni nani? Mnapinga nini hapa leo? Mnapinga nini? Ongea. Mnapinga nini? Eh?
Asikuwa naimba.
Asikuwa anaimba? Aya ya pili. Ya pili.
Asibarikiwe.
Asibarikiwe. Tuko na baraka mbalimbali. Nyinyi mmepinga baraka gani?
Ya ndoa.
Ya ndoa.
Yes.
Ya pili.
Asikuwe na watoto.
Asikuwe na watoto. Na ya tatu.
Familia yao.
Familia yao.
Yes.
Iko na shida gani?
Magonjwa.
Magonjwa. Magonjwa gani?
Mamangu.
Eh?
Mamangu.
Ongea kwa sauti.
Mamangu.
Mama yake?
Miguu.
Mguu.
Miguu inamsumbua.
Mama yake miguu inamsumbua.
Mamangu.
Eh? Na ingine? Na ingine? Na ingine? Sasa muache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, damu yako Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza. Sema sote, damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza. Kila ufalme wa Shetani na madhabahu ya Shetani iliyojengwa juu yake haina mamlaka tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Iende na isirudi tena. Iende kuzimu na isirudi tena. Yesu amutawale. Kwa ndoa yake ifunguliwe. Kazi yake ifunguliwe. Boma yao ifunguliwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, taja majina yenu na mkubwa yenu ni nani? Mupige kwa heri. Mkubwa yenu ni nani? Mkubwa yenu anaitwa nani? Ongea. Mkubwa yenu anaitwa nani? Ongea. Mkubwa yenu anaitwa nani? Anaitwa nani? Hutaki kuongea? Mkubwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Ongea. Mkubwa anaitwa nani?
Mora.
Mora. Wa pili?
Meleni.
Eh?
Meleni.
Wa pili anaitwa nani? Msimame pale asigonge ule ako na mtoto. Anaitwa nani? Mlete hapa niombee huyu kwanza, hapa kunaweza kuwa hatari. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu yeye ni mwema. Mfunike Miriam na damu ya Yesu. Ondoa kila vita ya shetani kwa nyumba yake. Takasa biashara yake, Mungu wa rehema. Hii tabia ametoa kwa ajili ya biashara yake. Ikubalike Baba. Ikubalike Baba. Ikubalike Jehova. Afaulu kibiashara. Mumeo na watoto wabarikiwe. Na itisha roho ya amani. Wafunike na damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu.
Ondoa magonjwa na vita ya shetani kwa nyumba yake. Bariki na kazi ya mikono yake. Anapoenda kusimama, mubariki anapoingia na anapotoka. Katika jina la Yesu, kibiashara afanikiwe katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Vita haijaisha. Oh, bado. Haya, mlisema mko wangapi? Ongea. Mko wangapi? Nataka sauti ndio niwasamee. Mko wangapi? Ongea. Mko wangapi?
Saba.
Eh?
Saba.
Namba yenu yote mko wangapi? Eh? Mko saba? Mko saba? Nyinyi mtaokoka?
No.
Mumeona sasa uokovu ikitajwa. Nyinyi si wa kuokoka. Haya, nimeita moto juu yenu wa Yesu. Chomeka sasa. Chomeka. Chomeka. Katika jina la Yesu chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. Roga roga hapa tuone nyinyi hamna mamlaka. Kazi yenu imeisha. Katika jina la Yesu. Ita hivyo katika jina la Yesu. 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 Hiyo nyoka yako mura. Hiyo nyoka yako. Ai, ikufe. Sema ikufe. Nyoka ya mura ikufe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Imeisha. Katika jina la Yesu. Hiyo imeenda. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Amen. Aya, piga magoti. Mfungue hapa. Piga magoti. Ni maandiko inasema mtatii. Piga magoti haraka. Piga magoti. Piga magoti katika jina la Yesu. Inua mikono hata juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu katika jina la Yesu. Utainua. Inua mikono haraka. Inua haraka. Inua mikono juu katika jina la Yesu. Ti. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Sema kwa sauti kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kwa sauti.
Kuanzia leo.
Tumekubali.
Tumekubali.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Tumemwacha abarikiwe.
Tumemwacha abarikiwe.
Hatutapigana na yeye. Hatutapigana na yeye.
Hatutapigana na yeye.
Tumemwacha abarikiwe.
Tumemwacha abarikiwe.
Na tumesema kuanzia leo.
Tumesema kuanzia leo.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Tena.
Yesu ni Bwana.
Tena.
Yesu ni Bwana.
Tupe Yesu makofi. Amen. Amen. Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwa sababu yeye ni mwema. Umejaa rehema na umejaa neema. Pokea sifa na utukufu. Yale umetenda ni makubwa, mwanadamu hawezi. Tunasema ni asante. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Simama uende kwa jina lake Yesu. Simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu. Simama uende.
Tafuta.